Yoyote wala ufafanuzi wowote wa kutoa ama kukataa kumpa uraia ama kutoa uraia, kwa maana refusal to grant any application under this act, chini ya kifungu hichi, kwa maamuzi ya waziri au kwa mtu yoyote chini ya kifungu hiki, hakuna nafasi ya kukata rufaa ama kwenda mahakamani kuuliza.
Kwa mtu akipewa uraia kwa yes, ila ikiwa imeshapitishwa
Hata kama ni kinyume na utaratibu hairuhusiwi kufanya.
Utaratibu haiwezi kuwa kinyume kwa sababu itakuwa ni hiki, ipo kwenye katiba
kwa sababu yeye ndo amepitisha,
Okay.
23 nasema the minister shall not be required to assign any result. Hana sababu ya kusimama yes.
tayari ipo kwenye katiba, yes.
Ila alichokuwa anakisoma Lutengano, kama nimemuelewa vizuri, yeye alikuwa anataja sifa za kupewa.
Kaka, sifa
Ulichokisoma wewe ni akishapewa.
hizo zinaweza zisiwe zile, zikawa zingine kwa kile ambacho waziri ataona kwamba inafaa. Ndio maana waziri anapewa hayo mamlaka na hatakiwi hata kutoa sababu wala ufafanuzi kwa nini kampa mtu ama kakataa. Jamani, si katiba hii.
Sasa wakati yakiendelea hayo, Jana mliibuka hapa watu mbalimbali mitandaoni pia watu waliandika Tajinisi anatakiwa pale umelima miaka 10 Tanzania na vitu vingine vingi.
Wakawa wanasahau sana hiki kifungu na niliona hiyo changamoto pia.
Yes. Uliona changamoto hiyo.
Yeah.
Sasa mambo yetu bwana yanakamilishwa na Simba na Yanga. Sasa kwa upande wa Simba mambo yakawa pia ndio ikifanya timu ndogo ni kosa.
Wameanza.
Ikifanya timu kubwa sio kosa.
Sio kosa.
Si ndivyo?
Ni mara nyingi imekuwa hivyo.
Ndio imezoeleka kuwa hivyo. Yeah.
Busara inatumika sana kwa hizi timu kubwa kuliko wakati mwingine misimamo na kanuni.
Busara. Sema busara ndio hekima.
Mule mule.
Busara huwa inatumika kwa hukumu wawili tu hao.
Sawa.
Wale wengine ni kanuni.
Sawa, wakati hayo ikiendelea Simba Sports Club nao jana imesemekana na kuonekana barua. Ambapo barua hiyo ilikuwa wazi ikionyesha na wao wakihitaji kuwaombea uraia wa wachezaji 9 wa kikosi chao.
Mutale yumo? Kakabudo.
Mimi nikajiuliza, kwani Simba wana wachezaji wangapi? Mimi swali langu tu, Simba wana wachezaji wangapi?
Jumla yote
Jumla
Wa kigeni.
30 na
Wa kigeni 12.
10, wa kigeni 12.
12.
Si ndivyo? 10 wa kigeni.
Na mbili.
Kwa hiyo hapo ukitoa sema watu wamevuta.
12 umemplasi na nani? Na Ayubu.
Ayubu sio mchezaji wa Simba.
Sio mchezaji wa Simba kivipi?
Ayubu sio mchezaji wa Simba kivipi?
Kwani wewe unamwona kwenye list ya wachezaji wa Simba?
Mara mwisho Simba wamemposti kwenye peji yao juzi tu hapa.
Kuonekana kwenye page ya Simba sio kila.
Simba hawajakanusha kama ni sio mchezaji wao, hawajakanusha.
Kaka, kwenye mfumo. Ayubu anasoma.
Kwani kwenye ili mchezaji awe wa timu ni lazima awe listi kwenye mfumo au akiwa kwenye timu tu?
Mchezaji ni mchezaji ambaye yupo registered, amekamilisha usajili.
Sasa
Msimu uliopita Simba ilikuwa ina mchezaji mmoja alikuwa Aubin Kramo, alikuwa hachezi kwenye michuano ya kimataifa lakini alikuwepo kwenye klabu ya Simba.
basi tu hilo mtalizungumza baadaye juu ya
Wala kwenye ligi lakini alikuwepo.
Kaka, huyo sasa ana tofauti gani na Kisugu ukimkuta ofisi za Simba?
No, yule Ayubu bado ni mchezaji wa Simba.
hilo mtalizungumza baadaye. Unasikia?
Simba haijakanusha kumuondoa. Kwa hiyo Simba ina wachezaji zaidi ya 12.
Sasa kanuni haziruhusu hilo utengano.
Kanuni haziruhusu, lakini kwa Simba hawajathibitisha kumuondoa Ayubu Lakred.
Itabidi tu sasa producer, mimi nafikiri upate taski kidogo. Kesho au Jumatatu, kesho kwenye Hatrick unaweza kaja hapo ukaenda kuangalia TFF kule. Kuna kwa na majina ya wachezaji.
Kwa sababu usajili ndio mpango mzima.
Yes, ambao wamesajiliwa.
Yaani uwezo kama mchezaji ambaye upo nje ya mfumo afu kama mchezaji wa timu.
Yes. Sasa tuende kwenye mada yetu leo. Simba wana wachezaji 12 wa kigeni, si ndivyo? Tunakubaliana wote. Ukitoa pale wachezaji watatu kwenye wachezaji 9, unabakiwa na wachezaji watatu ambao ndio wamekubaliana kwamba wao bwana wageni.
Wageni.
Hao wachezaji 9, mimi ningetamani kupata majina. Mimi naomba nisome hii barua kwanza.
Wachezaji watatu ndio wamebaki kwa wageni.
Barua haijataja majina.
Wengine wote ni
Barua haijataja majina, lakini hili swala la majina inabidi tulifuatilie kwa kweli. Kama hili swala ni la kweli.
kujua ni nani yule ambaye amegoma kuwa Mtanzania.
Maana barua hii ina trend tu mitandao, ndio maana tukaiweka kwenye segment ya kwingineko. Simba wao wenyewe hawajathibitisha rasmi, na ikiwezekana baadaye pia tutakuja kuzungumza na viongozi wa klabu hiyo ili tupate uhakika wa hili ambalo linazungumzwa. Simba Sports Club, Kamishna Jenerali Uhamiaji SLP 1181 Dodoma, Wakaweka namba za simu hapo, na ni tarehe 23 pia Januari. Ndugu, yahusu maombi ya uraia wa Tanzania kwa wachezaji wa kigeni wa Simba Sport Club. Husika na kichwa cha habari hapo juu, Simba Sport Club inashiriki ligi kuu ya Tanzania bara na kuiwakilisha nchi katika mashindano ya kimataifa, yani CAF competition. Kwa mujibu wa kanuni za usajili za TFF, klabu ya ligi kuu inaruhusiwa kusajili wachezaji 12 katika msimu mmoja wa ligi. Tumepatana mpaka hapo eh? Nafikiri wote tuko pamoja. Simba Sports Club ina wachezaji wa kigeni ambao wamekuwa na mchango mkubwa katika maendeleo ya klabu kimpira na kutoa uwakilishi mzuri kimataifa. Hata hivyo, wachezaji hao wamekuwa wakikosa nafasi katika nchi zao, hususan timu za taifa. Umeelewa hapa eh? Kuna hoja tayari zimeanza kujengwa. Kwa kuzingatia mahitaji ya klabu na mchango wa wachezaji hao, Simba Sports Club inaomba wachezaji 9 wa kigeni waweze kupatiwa uraia wa Tanzania ili waweze kufanya kazi kama Watanzania. Kwa sababu ya maombi haya ni kwa sababu wachezaji hao bado ni vijana, hivyo wana muda mrefu wa kutumikia Tanzania zaidi, wanaweza kuwa chachu ya maendeleo ya mpira wa miguu Tanzania. Tunaomba pia wakati wa mchakato huu wachezaji hao ambao orodha yao imeambatanishwa wahesabike kama Watanzania na kuondeshwa ama malipo yote yanayotakiwa kufanya kwa mchezaji wa kigeni. Malipo yale sijui
Working permit.
yaondoshwe. Hoja mnazipata eh? Hoja ya tatu hii. Kwa barua hii tunaomba ofisi yako iridhie maombi yetu na kutupa taratibu husika ili kukamilisha mchakato. Ni imani yetu kuwa ombi hili litashughulikiwa ipasavyo kutokana na maamuzi ya serikali kuhusu mchakato wa aina hiyo kufanyika. Asante, Murtaza Mangungu, mwenyekiti wa Simba Sports Club. Hii ni barua tu
Barua ya nani ameandika?
Simba Sports Club.
Nani aliyeandika hapo chini?
Alisaini chini mwenyekiti wa club.
Sijaona barua ya Simba muda mwingi kwa na saini ya mwenyekiti.
Ya Murtaza.
Sasa
Mara nyingi mimi mazoea CEO ama afisa habari na mawasiliano.
Japokuwa pia Ahmed amethibitisha kwenye vyombo tofauti tofauti vya habari, amethibitisha kwamba hiyo barua ni kweli imeandikwa na Simba.
Sawa, mi naomba tuende kwenye hoja ambazo nimezileta hapa. Hoja ya kwanza ilikuwa ni wachezaji wa kigeni 9 ambao wanaombewa uraia. Hoja ya pili ikiwa wachezaji hao ni wazuri kwa klabu ya Simba, kwa hiyo wanaweza kuisaidia timu ya taifa. Hoja ya tatu pia waondoshwe kwenye malipo yale ya working permit ambayo wamekuwa wakifanya wachezaji wa kigeni katika nchi yetu. Na imani kuna namna mmepata kitu hapa. Chisano, kwa namna moja ama nyingine, hili pia naona imetoka jana kwa Singida Black Stars, limekuja leo kwa Simba Sports. Unaona ni mwendelezo mzuri wa kile ambacho kinaonekana hivi sasa kwa wachezaji hawa kutamani kuwa raia wa Tanzania.
Na mimi binafsi sina shida na wachezaji kuomba uraia, mimi sina shida. Unajua, miongoni mwa vitu ambavyo vimekuwa vikichangia maendeleo ya mpira wetu kukua ni pamoja na kuongezeka kwa wachezaji wa kigeni. Sasa imagine wachezaji wa kigeni wanakuja alafu wanatamani kuwa Watanzania, na yote hiyo ni kwenye mikakati ya kuhakikisha tunajenga mpira wa Tanzania. Of course kila kitu kina faida na hasara.
Ndio.
Yes. Kwa mfano sasa hivi bwana, ukimpata Jean Charles Ahoua akakwambia na mimi nataka kuwa Mtanzania, definitely kitanzania Tanzania hatuna si namba 10 wengi. Yani ukimtoa Faisal Salum, mimi nitakupa kazi zunguke ligi nzima hii ya Tanzania, hauwezi kupata mchezaji kama Faisal Salum. Na Faisal Salum ndo angalau unaweza kumweka na wana wanashindana. Faisal ndo unaweza ukathubutu kusema tuna kiungo kweli, tunajivunia mzawa ambaye anaweza kucheza timu ya taifa wakati wote, labda awe anaumwa. Kwangu mimi wachezaji wa kigeni wanavyoongeza ushindani kwenye ligi, nafikiri inaleta taswira tofauti sasa hivi. Unajua, mimi kitu ambacho sitamani kitokee ni xenophobia. Na nimependa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania namna ambavyo inadhibiti haya mambo. Sisi Tanzania tujawahi kukumbwa na xenophobia. Xenophobia tunaisikia inatokea Afrika Kusini, wenyeji wa nchi ile wakiamini wageni wanakuja kuchukua ajira zao, lakini sisi Tanzania tunaamini kwamba mwenye uwezo ndo anatakiwa apate nafasi.
Afrika Kusini mara kwa mara ya.
Ingawa kuna baadhi ya maeneo kweli hata kwenye hizi taasisi Tanzania bado unaona mtu wa mjomba anaingia kwa sababu mjomba wake ana nafasi fulani, sio kwa sababu ana vigezo. Lakini kwenye mpira wa miguu hiyo inakuwa tofauti. Unajua, mtoto wa mjomba akiingia sehemu fulani hamumuoni, nyinyi mnasikia tu kwamba mtu fulani ameajiriwa kwa sababu mjomba wake yuko eneo fulani. Ila kwenye mpira hali iko tofauti.
Mambo kwa ushahidi.
Mchezaji anachaguliwa kwa sababu mnamuona.
Yaani mtu anaweza akawa Mtanzania. Si unaona ili wimbi limekuwa kubwa la wachezaji kutaka uraia wa Tanzania. Anaweza akawa anautaka akapewa, asipokuwa na msaada kwenye timu ya taifa hawezi kuitwa, kama kiwango chake ni kidogo, kocha hawezi kumuita. Kwa hiyo kwangu mimi sioni shida wachezaji kuomba uraia wa Tanzania. Mimi kwangu hilo sioni kama ni tatizo, kwa sababu tunatakiwa na sisi pia tusijisahau, manake Waafrika kwa ujumla tumekuwa tukiwalalamikia sana wachezaji wetu wanapokataa uraia wa kwetu, wanaenda kuchezea mataifa yaliyoendelea. Huwa na wao wana target zao. Mimi sio kwa bahati mbaya, niliwahi kujiambia zamani, nilikuwa nawaza nikasema ningekuwa mchezaji mpira ningekuwa nina hamu ya kucheza kombe la dunia. Kwa hiyo nisingesita kuomba uraia wa Ujerumani kwa mfano, nikacheze tu kombe la dunia. Kwa hata wachezaji wana malengo yao binafsi ambayo yanawalazimu kutafuta uraia wa Tanzania. Hapo umesikia kuna hoja hawapati nafasi timu zao za taifa.
Kuna wanajua Tanzania kuna AFCON inakuja.
Kuna CHAN, kuna AFCON.
Tena mfululizo.
Yes, kuna CHAN, kuna AFCON. Alafu tuna AFCON nyingine. Ukiangalia katika hali ya kawaida hawa wachezaji sio kwamba tu wanaomba ili mradi. Mimi binafsi naweza nikakupa ushahidi wa mataifa mengi ambayo yamepata mafanikio. Tena wanapata mafanikio sio kwa wachezaji asilia wa taifa lile. Ni wachezaji ambao wamewachukua wakitoka kama raia ambao wameomba tu uraia pale. Yuko mchezaji anaitwa Jerome Boateng, alikuwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Ujerumani. Mafanikio yao yote wanayapata, lakini kiasili Jerome Boateng wamechanganya wazazi, sio Mjerumani pure. Na yeye sio wa kwanza. Zinedine Zidane kawapa ubingwa wa Ufaransa wa kombe la dunia. Asili yake ni Algeria, lakini Wafaransa hawakusita kumpa uraia kwa sababu walijua ana matokeo chanya kwenye taifa lao. Kwa hiyo hata mimi sioni shida kuwapa uraia hao wachezaji.
Sawa. Mi swali langu Lugendo na wote hapa ndani, ni kweli hao wachezaji wana mchango huo?
Na mimi ndo nitaka nizungumze ya kwamba inabidi hili swala lisiwe tu la uhamiaji peke yake. Hili swala inabidi na shirikisho la soka na kamati zake zote za masuala ya ufundi ziliingilie.
Mi naomba mnijibie.
Isiwe mchezaji anataka uraia ndo apewe uraia. Iwe miongoni mwa kigezo awe na klasi ya juu ambayo kila mtu ana akili anaweza kucheza timu ya taifa.
Mimi
Hawa wachezaji wana kiwango hicho ambacho sisi binafsi tunakiona kinafaa kwa ajili ya kuja kuisaidia kweli timu ya taifa, kama ambavyo klabu zao zinakiri kwamba kwa ajili switcher. Hawa wachezaji kweli wana kiwango hicho ambacho kweli kitaisaidia timu ya taifa, Singida Black Stars, lakini pia Simba Sport Club.
Afadhali Singida tumepata majina. Simba sijaona majina hao wachezaji, lakini ukiangalia katika hali ya kawaida kuna baadhi ya wachezaji mimi binafsi siwezi kukubaliana nao kutoka Simba wakiomba uraia, na binafsi nimekuwa ukweli ukiniponza siku zote na huwa siogopi, lakini katika hilo
Kama nani?
mimi mchezaji kama Joshua Mutale akiomba uraia wa Tanzania kwa manufaa ya taifa letu achezee mpira nakataa. Mchezaji kama Mukwala akiomba uraia siwezi kukubali, sikubali.
Okajefa.
Wako taja tu shehe, mimi nitakusaidia.
Na ukumbuke wako 12.
Hapa nishapunguza watatu.
Nouma,
Noma nakubali, naweza kumpa uraia.
Chemaloni,
Chimaloni hapana, nafasi yake imejaa.
Chamu.
Ngoma ishacheza timu ya taifa ya Kongo.
Ngoma hapana, hawezi.
Karabwa.
Muangalie pia na age jamani.
Awa.
Hawa anaweza kukubali.
Chamo?
Kuna mwingine Shamo Kalabwa.
Hapana, yani kwenye eneo la defense wa Tanzania tumejitosheleza.
Deborah Mavambo,
Akatafute pa kucheza.
Leonel Ateba Mbida.
Akatafute pa kucheza.
Kwa hiyo ni mmoja tu.
Valentin Nouma mimi ukiniambia nakubaliana na wewe straight away.
Kwa wawili.
Valentin Nouma yule anayecheza upande wa Shabalala, yule namuona bado ana passion ya kucheza, na nikimuona kwa umri wake na hata sisi kama taifa hapa yes, yeye kashacheza, lakini ukimwangalia kwa umri wake, ukimpata kama unampata mchezaji wa design ile anakufaa, kwa sababu mimi kama kuna sehemu inani stress kwenye timu ya taifa na Simba ni upande anaocheza Mohamed Hussein.
Japo ameshacheza timu ya taifa ya Burkina Faso.
Jiulize kwa nini wachezaji wengi wa kigeni wanakuja wanakompiti naye, wanachemka, alafu yeye bado yuko kwenye level zile, na mpaka sasa hivi ikitokea ameumwa hapa, sijui namba 3 anaenda kucheza nani. Unamuona Kibabage, unamuona Msindo, lakini unaona hawajafika kwenye level ya Mohamed Hussein Shabalala. Kwa mabeki hawa wa Tanzania wote wanaocheza namba 3, Mohamed Hussein Shabalala ndio beki bora namba 3 Tanzania nzima kwenye ligi yetu. Sijamuona mchezaji kwa sasa anayeweza kutop up kwenye level yake. Kwa hiyo sio kila mchezaji anayeomba uraia lazima tumfikirie kwenye engo ya kiuchezaji. Kama wanataka kuishi hapa, It's fine, watatusaidia, wanaweza wakaanzisha biashara wakawa wanalipa kodi.
Lakini lengo la kusema kucheza timu ya taifa kila mchezaji tu ambaye ni
Hapana,
Mfano
foreigner.
hatuwezi kukubali.
jana mimi nilisema kwamba Kiyekeye hawezi kucheza kwenye timu ya taifa. Niliona Masanza alikuja hadi inbox aliniambia, na nilimpa fact zangu kwa nini nilisema hivyo.
Yeah.
Akasema labda sijamfuatilia mchezaji, nikamwambia mimi nimeanza kumfuatilia toka yupo kwenye timu ambayo wakati kabla hajaenda Asante Kotoko alikuwa na timu yake. Wakati anaondoka Asante Kotoko timu ilikuwa na nafasi ya 17, na yeye alikuwa miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wana perform poor kwenye kikosi chao. Akasema wakati yupo Kotoko alisaidia timu kuchukua ubingwa. Nikamwambia msimu wake wa kwanza wakati anafika alikuwa injury. Msimu wake wa pili wakati timu inakwenda kuchukua ubingwa, mwalimu alikuwa hampangi mara kwa mara kwenye kikosi, alikuwa anaanzia nje. Msimu wake ambao umekuwa bora ni msimu huo uliopita ambao amekuja kuchukua tuzo ya mchezaji bora wa ndani, ambapo alimshinda pia forward wa Simba huyu Steven Mukwala. Walikuwa wanashindania yeye na kiungo wao yule ambaye alikuwa anacheza naye kwenye eneo la kati, alafu na yeye akaja akachukua tuzo. Na wakati anachukua kwenye hiyo timu ambayo mwaka jana, ambayo alichukua timu tuzo mwaka jana ya mchezaji bora wa ndani wa Ghana, ndio msimu ambao hiyo timu yake ilikuwa na wachezaji wengi bora, na ndio timu ambayo kwenye ligi ya Ghana imetoa wachezaji wengi nje, kwa maana ya kwamba wachezaji wao wengi kwenye kikosi chao walikuwa bora, sio yeye peke yake. Licha ya kwamba yeye alifunga magoli 5, assist 2 kwenye michezo 32, lakini Mukwala alikuwepo, alifunga zaidi ya goli ambazo hizo zinazungumzwa. Kiungo wake wa chini pia na yeye amechukua tuzo, alichukua man of the match kwenye ligi iliyopita, kwenye msimu uliopita kwenye ligi yao alichukua tuzo 5, wakati kiungo wake ambaye alikuwa anacheza naye kwenye eneo la kati alichukua tuzo 7 kwenye hilo eneo ambalo yeye alikuwa anacheza. Kwa hiyo yani bado hakukuwepo na sababu ambayo mimi ilikuwa inaniaminisha. Hata ukija kwenye edge ana 27, Damalo na mwenzie wana 25 kushuka chini. Ina maana kama tunasubiri labda mtu anaweza akajitafuta na tukaje tukaangalia labda tukasema tumpe miaka miwili kwenye kiwango ambacho wamekionyesha, tunaweza tukaje tukaona kitu. Lakini kwa Emmanuel Keyekeh miaka 26 amezunguka zaidi ya timu 7, lakini performance amekuja kuonyesha kwenye timu ya msimu uliopita. Unakuja kuniambia ni bora ambaye anaweza akaja ukompiti, yani ukaniambia yes nimtoe Miroshi kwenye eneo la kati, nimtoe Faisal kwenye eneo la kati, nimpange yeye, wakati Faisal na Miroshi mimi wamenipa consistency ya viwango vyao.
Haikupi uhakika
Kwa hiyo mimi kipekee yangu, mimi kipekee, hata mtu aje aseme nini, Emmanuel Keyekeh bado mimi simuoni kwamba tunamuhitaji hivyo kwenye kikosi cha timu ya taifa. Labda Kamara Damalo Mohamed na mwenzie, of course siwezi nikabisha kwa sababu performance zao zimeanza kuoneka kwenye misimu, kwenye timu mbili zilizopita kabla ya hii na kabla ya kuja Singida, walikuwa na performance ambazo ukiziangalia ni performance ambazo unamuona mchezaji anazidi kupanda na umri wake ambao anao unaona kabisa ni umri ambao ndio mchezaji anakwenda kutafuta ile yes, lakini kwa huyu mchezaji ana 26 na msimu uliopita ndo ameanza kuwaka, msimu huu uje uniambie ana uwezo wa kumtoa Miroshi, ana uwezo wa kumtoa Faisal kwenye eneo wakati akaja kwanza kwenye timu ya taifa, mimi siwezi kukubaliana nalo hilo.
pick yake. Hiyo ni betting, na usikubali kubeti kama unavyoweza kubeti sehemu ambazo huna uhakika, kwa sababu hapa yupo mshua ambaye ni wa uhakika, mshua ambaye ukiweka pesa unapewa pesa. Na leo
Ambao amefanya Karia katika mpira wa Tanzania lakini pia CECAFA kwa ujumla. Amekuwa na kielelezo kikubwa katika mpira wetu. Chisano, kwa namna yote ile ambayo Rais Wallace Karia wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania ameacha alama kwa Afrika Mashariki kwenye mpira, na anaendelea kuweka alama pia nyingine bora zaidi ambayo inafanya hata viongozi wengine wa mpira wa miguu Afrika Mashariki waone kuna sababu ya Karia kuwa kielelezo chao katika mpira huu wa Afrika Mashariki.
Unajua mimi Karia sina shida naye wala mashaka kwenye namna ambavyo amekuwa akiwa anatenda majukumu yake. Inawezekana ni kwa sababu mara nyingi watu hawamuoni front, lakini ni namna gani ambavyo anapanga timu ambayo inampa ushindi katika majukumu yake. Wallace Karia ni miongoni mwa watu ambao binafsi siku ambayo aliwahi kuja hapa tukazungumza naye nilipata picha ya Karia ni kiongozi wa aina gani. Of course wako watu ambao wanamzungumza Karia katika namna ambavyo isiyopendeza, lakini mimi nimechagua kumzungumzia Karia kama miongoni mwa watu ambao wanafanya majukumu yao ipasavyo. Inategemea nguvu ya kiongozi ana uwezo wa kupanga timu kiasi gani kwa kuchagua watu wanaostahili kufanya nao kazi ili mambo yaende. Na Wallace ni miongoni mwa watu ambao wana uwezo wa kutengeneza hiyo mikakati. Kwangu mimi kumsikia amepita bila kipingamizi ni tafsiri ya kwamba wao ambao walikuwa wanawish kuwania naye kinyang'anyiro wanafahamu kwamba The man is unbeatable. Huwezi kumpindua, kumpiga kwenye ushindani kwa sababu utendaji wake unafahamika. Wallace Karia, maendeleo ya soka aliyoleta nchini, maendeleo ya soka ambayo anachagiza kwenye shirikisho la soka barani, kwenye ukanda huu wa Afrika Mashariki CECAFA. Muangalie namna ambavyo amekuwa katika kamati ya utendaji ya CAF kwa muda wote. Angalia nafasi ambayo tumeongeza mtu sasa hivi ushawishi baada ya injinia kuingia kuwa rais wa shirikisho la vilabu barani Afrika. Hizo zote efforts lazima uzungumze kwamba Karia kuna namna ambavyo amehusika kwenye kupigisha hatua mpira wetu wa Tanzania. Hakujawahi kutokea rais yoyote wa shirikisho la mpira Tanzania aliyeleta mafanikio makubwa akiwa madarakani kama Wallace Karia. Kwa hiyo mafanikio yake binafsi Wallace Karia, akisaidiwa na timu yake nzima kwenye utekelezaji wake wa mipango yake, ndio amemfanya awe mtu ambaye anakosa upingamizi wakati mwingine wakati anawania nafasi mbalimbali za kiuongozi kwenye soka.
Sawa sawa. Haya, tumemaliza hivyo kwenye kwingineko asubuhi ya leo.